Akamfuata. Sasa just imagine ndio babako huyo. Na amepoteza muda wake wa ujana. Nawe pia ndio muda wako wa kuachieve. Kilichotokea, yule mzee akafumaniwa. We mzee unafanya nini? Tena alikuwa mkuri. Kijana, nafanya mtihani. Kaambia mzee simama. Kijana, nisimame niende wapi na wakati kwenye mtihani? Mzee nakuandikia sifuri. Mzee akasimama na bonge la karatasi. Akamwambia tata, nisamee tu tata. Unajua tena umri wenyewe huu, kichwa kama. Just imagine baba yako sasa hivi anafanya degree. Maki alipoteza muda. Sikilizeni wadogo zangu, ukipoteza muda sasa kuna vitu utaviachia kwa gharama kubwa sana. Nyoka, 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 nyoka. Ili ukifikia umri fulani una stop na unaanza kufanya vitu vingine. Wale ambao mmesoma, kuna mwana psychology mmoja anaitwa Erik Erikson. Ameelezea makuzi ya mwanadamu. Kuna mahali ikifikia, kuna vitu ukitaka kuvifanya utatumia gharama kubwa sana kuvipata. Jambo la tisa kisha mwisho, kuwa na marafiki wazuri. Kuwa na marafiki wazuri. Acha kuwa na marafiki wa ajabu ajabu. Kuwa na marafiki wenye njozi. Ni bora, msomi mmoja akasema, ni bora usiwe na rafiki hata mmoja kuliko kuwa na rundo la marafiki wasiokuwa na mtazamo chanya juu yako. Kwa hiyo ni bora uvunje mahusiano ambayo hayana vision kuliko kuwa na marafiki wengi ambao hawana msaada kwako. Jambo la 10, mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Mpatie Mungu nafasi ya kwanza kwenye kila kitu chako. Mpatie Mungu nafasi ya kwanza kwenye kila kitu chako. Mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Kabla hujaingia darasani fanya maombi. Unapotoka darasani fanya maombi. Unapoingia darasani fanya maombi. Unapofanya chochote fanya maombi. Msiache vipindi vya dini. Someni, mumwabudu Mungu. Tunzeni sheria za Mungu. Hakika mtafanikiwa. Mwisho kabisa kabisa, asanteni kwa kunisikiliza.